Kwanza tuende kwake Collins Shitiabai. Atuambie mawili matatu kutoka Kitale, watu wanasemaje kuhusu ulezi wa watoto punde tu ndoa inapovunjika ama wapenzi wawili waliopata watoto wanapoamua kutoishi pamoja tena katika siku za usoni, nani anastahili kuwa mlezi wa watoto wale? Kuna wengi tu wana maoni tofauti. Sijui Kitale kukoje, hasa tukiangalia jamii na tamaduni huko. Najua kuna jamii za Waluhya na kadhalika, wengi wanasema kwamba mama ikiwa hawezi kukaa na mzee anaondoka peke yake, watoto wanabaki na mzee. Sijui kama hayo bado yanazingatiwa ama namna gani?
Asante Nimrod, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa mjini Kitale. Kweli kabisa, katika kaunti ya Trans Nzoia katika siku za hivi majuzi kumekuwa na kuvunjika kwa ndoa. Kwa mfano, kuanzia mwezi wa 11 hadi mwezi wa Januari kumeweza kuripotiwa kwa ndoa zaidi ya 40 ambazo zimeweza kuvunjika katika kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi, wakati ndoa zinavunjika, watoto ndio huwa wanaathirika kabisa katika ndoa hizo. Utapata mama, baba amembaka mtoto wake, na wakati mwingine unapata wale watoto wanakosa malezi bora. Pia ukiangalia kando kando yangu utapata wale watoto ambao wanarandaranda mijini. Pia inasemekana kwamba hii ni mojawapo ya hatua ambayo imetokana na mama na baba kuachana, hivyo basi watoto wanakosa malezi bora. Na kama ulivyozungumza pale studioni Nimrod, ni kwamba mimi nimeweza kuwapata wazee kutoka jamii ya Wasabaot na pia wazee kutoka jamii ya Wabukusu waweze kutuelezea, je, hapo jadi wakati mama na baba walipokuwa wakitengana, watoto walikuwa wanapatiwa nani ili waweze kupata malezi bora na wasiweze kuathirika kutokana na kutengana kwa ndoa kwa mama na baba? Hebu mzee Sadam, utuambie nyinyi kama jamii ya Wasabaot mlikuwa mnachukua hatua gani ili kuhakikisha wakati mtoto na wakati mama na baba wanatengana, mtoto asiweze kuathirika? Nani anapaswa kukaa na huyo mtoto?
Ya basi
Nitakushikia tu.
ni kusema ya kwamba hii vitendo vituko ambao inafanyika saa hii imetokana na kwa sababu ya hali ya maisha na environment yenye ambapo tuko naye saa hii si mzuri. Imetokea sababu ya umaskini, watu wamesoma, hii kutengana imetokea hivyo, masomo na hali ya maisha inakuwa ngumu. Well, tangu zamani jamii kama mimi natoka jamii ya Maasai Elgon ya Mlima Elgon, mambo ya ndoa ikitokea namna hiyo ni jukumu ya wazazi, ya mzazi baba. Ni jukumu ya mzazi baba, ni jukumu ya mzazi baba kuhakikisha ya kwamba vile unavyojua mama akitoka kwao anatoka na tumbu yake, hana kitu, na akifika kwako ile mali yote yeye ya hapo inakuwa hapo, ile watoto yeye anapata hapo ni ya boma hiyo. Kwa hivyo kama jamii sisi Maasai Elgon tangu zamani, mama akitengana na mzee anawacha watoto kwa mzazi, kwa baba, anaenda bila alikuja na tumbu yake flat.
Na wacha nikuulize mzee Sadam, kama mtoto alikuwa na umri mdogo hapo itachukuliwaje? Kwa sababu unasema kulingana na mila na tamaduni ya jamii ya Elgon Masai ilikuwa lazima mama anaacha mtoto na anaelekea, na kama mtoto ni mdogo watafanyaje?
Basi iko ya kifo, mama anakufa kama mtoto ananyonya, hiyo wanatafuta mama ngine anapewa kunyonya ya jamii. Basi mama kama anatoroka na mtoto akienda naye, wanawachia aende na mtoto mpaka siku hiyo mtoto akikuwa kubwa anaenda kurudishwa nyumbani kama akitoroka naye. Lakini kwa sababu mtoto ni yake, alizaa, ile tu ya kifo ndio inatolewa na inapewa mama ngine ya jamii kunyonyesha. Hiyo ndio mila yetu ya Maasai Elgon tunasema
Sasa mila na tamaduni yenu inasema kwamba lazima baba awajibike kwa mtoto wake.
kabisa, ni hivyo kabisa. Baba lazima ajibike kwa kuhakikisha ya kwamba hiyo mtoto mama amezaa na kuenda naye, hata kama ameenda naye atafuatwa mpaka arudishe mtoto nyumbani. Mzazi anahusika.
Asante. Nimrod, pia niko na mzee kutoka jamii ya Wabukusu aweze kutuelezea jamii ya Wabukusu ilikuwa inatatuaje mzozo ya kusalia na mtoto wakati mama na baba wanapotengana. Hebu mzee Wanyisia, utuambie nyinyi kama wazee wa jamii ya Wabukusu mlikuwa mnachukuliaje swala hili? Nani anabaki na mtoto ama nani anaenda na mtoto?
Kulingana na vile ambavyo umeniuliza Bwana Collins, kutengana kulikuwa ni kwa aina nyingi. Aina ya kwanza ni labda bwana alikuwa na mdhulumu mke wake, na ikafika kiwango ni lazima watengane kwa sababu ya dhuluma ambazo zilikuwako. Au mama anaweza kuwa ni mama ambaye ana tabia isiyostahili, na wazee wamekaa vikao, wamejaribu kusuluhisha huyu mama akae vizuri, imeshindikana, na ikafika wakati ambapo sasa wanatengana. Hilo ni jambo lingine. Jambo la pili, yawezekana kuwa labda mzazi mmoja ameaga dunia, labda kama ni mzee ameaga ama kama mama nimeaga na amewacha watoto wadogo. Pia majukumu hayo yalikuwako, lazima yaangaliwe. Katika incident ya kwanza, iwapo mama na baba watatengana na wana watoto ambao wanastahili kutunzwa, kama umri wa hao watoto ni umri ambao watoto wanaweza kuanzia miaka labda miaka 5 kwenda juu, hao watoto walikuwa wanabaki na mzee, sababu majukumu yetu kama Wabukusu, jukumu la kulinda mtoto ni mzee, si mama, sababu hata mama analindwa na mzee bwana yake. Kwa hivyo kwetu sisi mtoto ni wa baba, mtoto si wa mama. Na hata wakati ambapo mtoto, mama ametoka akiwa na mimba, mtengana akiwa na mimba, wacha habari ya kuzaliwa, mnatengana na mama ana mimba ya miezi 2 au miezi 3, akienda azae huko, huyo mtoto hurudishwa kwa baba yake mwenye alizaa. Sababu anabaguliwa hata kule mahali alikuwa, ya kwamba huyu alikuja na mimba, huyu mtoto si wetu. Kwa hivyo mtoto ni wa mama, I mean wa baba, si wa mama. Lakini iwapo mtoto ni mdogo, labda mtoto ananyonya, tena pia inategemea kama huyu mtoto, kama huyu mama ambaye wanatengana na mzee wake alikuwa ni mama ambaye hatunzi watoto. Wabukusu walikuwa na mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, wanachukua huyo mtoto wanampa nyanya wa kuzaa mzee akae na huyo mtoto. Na hata wakati ambapo huyu mtoto alikuwa ananyonya, ilikuwa huyu mama anarudisha mtoto huyo kwa matiti yake, anamnyonyesha mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka wakati anapoacha kunyonya. Na kama mtoto alikuwa ni wa umri labda amekataa, amewacha kunyonya na anaweza kulindwa, alikuwa analindwa na huyo mama wa kuzaa baba, au analindwa na baba mwenyewe kama kuna uwezo wa kulinda huyo mtoto vizuri.
Kama ulivyosikia Nimrod na Mwanahamisi pale studioni, inaonekana wazazi wa kiume ndio wako na majukumu kuhusiana na watoto. Hivyo basi mama na baba wanapotengana, kulingana na jamii ya Wabukusu na kulingana na jamii ya Elgon Masai, wanasema kwamba ni lazima baba awajibikie mtoto, kwa sababu jamii hizi zinaamini kwamba mtoto ni mali ya baba katika familia.